Ya mezani kwetu. Naanza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari kubwa kabisa ni suala la elimu bure, ambapo linaandika utoaji elimu bure wageuka kizaazaa, madiwani wa charuka wasema hali ni mbaya shuleni, watabiri ufaulu kuporomoka, wasisitiza kiwango cha fedha kinachotolewa shuleni kiduchu. Chini kabisa kwenye gazeti hilo kuna habari kwamba askari JWTZ adaiwa kuwapiga polisi, ukurasa wa 4 wa gazeti hilo. Mtanzania linaandika hoja ya kumpa wenyekiti Magufuli, JK awavuruga vigogo CCM, Mwinyi Mkapa Malecela Msekwa kujadili, sukari ya tikisa nchi. Haya, mwanamke akutwa na bunduki tatu majambia. Ni Tanga huko. Lakini kuna habari hapa inasema Ikulu haikupata hati chafu. Rai nguvu ya hoja inaandika JPM tishio CCM, wanaomhofia wamwanzishia mizengwe, watumia jina la JK ili kufanikisha mipango yao. Habari pale juu kuhusiana na habari hiyo ya JPM, hoja inayobeba dhamira hiyo inatajwa kuwa ni kuhofia Magufuli kukivuruga chama kwa sababu ya kutoaminika kwa baadhi ya maamuzi yake. Haya, IFM jipu yatafuna mamilioni ya fedha. Hicho ni chuo cha usimamizi wa fedha IFM kimeingia kwenye orodha ya majipu baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kubaini upotevu wa shilingi milioni 206. Zanzibar Leo linaandika watendaji wakosoeni viongozi. Hiyo ni kauli ya waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji Balozi Ali Karume. Hayo, wapagazi Kilimanjaro waliana rushwa ya ngono. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Kikwete amgomea Magufuli, ndivyo linavyoandika. Wabunge walalama kubanwa kama watoto. Uhuru linaandika wabunge hofu tupu. Asha-Rose Migiro balozi Uingereza. Mabilioni ya wakulima wa pamba ya yeyuka. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Mkwewe Lowassa kupata dhamana, ndivyo linaandika kwa mtindo wa kuuliza. Shauri lake na akina Kitilia linasikilizwa Mahakama Kuu leo. Mama Regina Lowassa hahudhuria vikao vyote kwa mkwewe. Haya, bodi za korosho pamba kuvunjwa. Haya, TANAPA kuendeshwa sasa kuendeshwa kijeshi. Jambo Leo linaandika CUF kumjadili Lipumba, ndio habari kubwa kabisa. Nyingine nasema matapeli wavamia mtandao TCRA. Hapa kuna habari inasema kumeibuka wimbi la mtandao wa matapeli waliovamia mtandao wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA wa utambuzi wa simu halisi na bandia ambao unawakanganya na kuwatia hofu wananchi kwamba simu zao ni bandia, hivyo zitafungiwa ifikapo Juni 30. Haya, CCM Ukawa wawa kitu kimoja. Habari Leo linaandika sakata la bei ya sukari laibuka tena bungeni, mbunge ataka kikao kiahirishwe kijadili bei ya sukari kuadimika, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Haya, bodi nyingi za mazao ni majipu, ukurasa wa pili ndio inaandika kuhusu majipu hayo. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza leo tumefikiwa gazeti moja tu la Daily News linaandika bodi za mazao ya biashara na chakula zapewa nafasi ya mwisho kujitathmini. Naam, kujitathmini kabla hazijafutwa na serikali kufuatia mazao wanayoyasimamia kuwa na matatizo mengi kuliko mazao yasiyo na bodi. Haya, pichani kuna habari picha hapo inaonyesha tingatinga likibomoa baadhi ya miundo katika barabara ya Nyerere katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela hapo jana, ikiwa ni uanzaji wa utekelezwaji wa mradi wa barabara ya juu yani flyovers unaotarajiwa kumalizika Oktoba 2018. Habari nyingine chini hapa inaandika ni kuhusiana na kubadilika kwa mfumo wa utendaji kazi wa shirika la hifadhi ya taifa la TANAPA kutoka ule wa kiraia Kuwa jeshi usu, yani paramilitary, lengo likiwa ni kukabiliana na ujangili. Kushoto hapa wabunge wa chachamaa kuhusiana na sakata la upungufu wa sukari nchini. Kwa michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Azam yang'ang'aniwa na kuwawekea Yanga wepesi katika mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Aya, Abdallah kuongoza timu ya taifa ya mchezo wa cricket katika michuano ya dunia ya kanda ya tano inayotarajiwa kupigwa Mei 21 28 katika kisiwa cha Jazi. Aya, kufungiwa kwa video ya Chura, kuna pia linaandika pia kuhusiana na kufungiwa kwa video ya Chura ambayo imekuwa ni kivutio kwa mashabiki wake, lakini si kwa serikali. Nipashe hatukusoma hii gazeti Nipashe, sasa tulisome sasa. Linaandika Kikwete apunguza spidi kumkabidhi Magufuli CCM. Habari nyingine inaandika mita za mafuta zapigwa danadana kutumika bandari ya Dar es Salaam. Michezo, gazeti hilo la Nipashe linaandika uchaguzi mkuu Yanga sasa kaa la moto TFF. Haya, klabu hiyo ya Jangwani imelitaka shirikisho hilo kutojihusisha kusimamia uchaguzi wao. Haya, pichani anaonekana mshambuliaji wa Bayern Munich ya Ujerumani Roberto Lewandowski akipiga kichwa mpira na kufunga bao la pili wakati wa mechi ya marudiano ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Atletico de Madrid ya Hispania. Bayern ilishinda 2-1 lakini haikutosha kuwavusha kucheza fainali na wakafungashwa virago hapo Allianz Arena. Haya, habari leo. Azam yaipa raha Yanga. Haya, majanga Snura majanga. Haya, Snura chura wake watumbuliwa. Ni mwendo tu wa kutumbuana tu safari hii. Haya, Jambo Leo linaandika Simeone afurahia kuvitoa vigogo, Esperanza yajileta kwa Yanga. Haya. Sport Raia Tanzania Sport viwanjani, wapinzani wa Yanga kutua leo. Msanii Bongo Flava afungiwa, Samatta mpeleka Mtanzania Ubelgiji. Uhuru linaandika uchaguzi Yanga Juni 25, Snura afungiwa. Haya, chura amponza Snura, chura huyo kamponza Snura. Haya, Tanzania Daima michezo, hilo ndio linavyoandika, lakini habari kubwa kabisa ni Esperanza kutua da leo. Zanzibar Leo linaandika TFF yabariki kusogezwa mbele uchaguzi Yanga, Ranieri avipa vigogo ubingwa, ni kocha wa Leicester City huyu. Haya, bodi ya filamu yasitisha usambazaji wa Imebuma. Imebuma ni nini? Imebuma, imesema bodi ya filamu Tanzania imesitisha usambazaji wa filamu ya Imebuma mpaka pale maudhui yake yatakapofanyiwa marekebisho. Hiyo ni filamu, sio chura. Raia Tanzania, kumradhi, ni Rai nguvu ya hoja. Yanga kijipu uchungu. Haya, Ranieri anasema, tumnukuu kocha huyu wa Leicester City, ni jambo la kufurahisha katika maisha yangu yote.